Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye dawati letu la michezo, tukiendelea kuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje Tanzania. Unaambiwa kwamba Return of the King Haji Sunday Manara aka Bugatti is back, yaani mashkinako kimya ngeders. Hayo ni baadhi ya maneno ambayo Haji Sunday Manara ambaye ni afisa habari wa Simba anatumia salamu upande wa Yanga mara baada ya kumaliza harusi yake, au niseme kwamba mara baada ya kumaliza fungate, Haji Sunday Manara amerudi tena kwenye mitandao kuwakela watani wao wa jadi ambao ni Yanga hadi hivi sasa ambao wanashikilia namba 1 kwenye ligi ya Vodacom Tanzania. Haji Sunday Manara ameweza kuandika maneno mengi ambayo ni ya kukela lakini pia na kejeli upande wa Yanga mara baada ya wao kuendelea kutamba kupitia mitandao ya kijamii kwamba wanaongoza ligi na watampiga kile ambayo watakutana naye. Sasa kuna baadhi ya maneno ambayo ameandika. Ameposti picha kama inavyoonekana hapo na chini ameweka ujumbe ambao amewatumia moja kwa moja upande wa Yanga. Ujumbe wake anasema hivi, naisoma hiyo caption, naomba unisikilize mwanzo hadi mwisho. Naambiwa huku Insta kuna kelele nyingi sana siku hizi, nini wanachotamba FC Makonokono? Kwamba Yanga ni FC Makonokono, wanatamba na nini? Eti kuongoza ligi? Anauliza, je, kuongoza ligi FC Makonokono ndo kinafanya watambe? Alafu tena anasema hivi, msimu uliopita waliongoza kwa pointi ngapi na mwisho wa msimu ikawaje? Kwamba waliongoza kwa pointi ngapi na mwisho wa msimu ikawaje? Yanga waliongoza kwa msimu uliopita, baadaye Simba wakawapita na Simba wakatoa ubingwa. Hapo nimetafsiri, lakini anasema kwamba msimu uliopita waliongoza kwa pointi ngapi na mwisho msimu ikawaje? Lakini pia anasema hivi kwamba King is back. Mwenye Insta yangu nishamaliza harusi na honeymoon, nisikie fyoko fyoko sasa, kwamba amerudi mwenye Insta yake sasa aje asikie fyoko fyoko. Nani anaweza kutamba Instagram kuizidi Simba nchi hii? Kwamba mitandaoni pekee wana wafuasi zaidi ya milioni 20. Watuzidi nini uto? Kwamba Yanga Sports Club ambao anawaita uto, yani aka Utopolo, kwamba anawazidi nini? Dem. Anawaita madem. Ile pia anasema tena Return of the King, kwamba amerudi mfalme. Mashkinako kimya Ngederes, kwamba mashkinako kimya Ngederes. Ngederes hapa waga anamaanishaga ngedere, ila anaibadilisha kwamba Yanga Sports Club ni ngedere. Tumerudi kule kule kwenye yale maneno ya kejeli, mara ngedere, mara Nyani FC, mara Mikia FC, wengine wanasemaga sijui Nguruwe FC. Mambo ndo kama haya. Mara baada ya hiyo post ya Haji Sunday Manara, lakini pia na caption yake chini, tumekutana na comment nyingi ambazo napita nazo baadhi ili ujue ni kipi ambacho kinaendelea. Comment ya kwanza ni Simba Sports Club Daily anasema hivi, nasikia wasemaji wao wanaoa wiki hii, Fungate watalia Yombo Ali Mboa. Lakini pia Tausi Mngedere Trends anasema hivi, Return of the King Bugatti, watajua hawajui. Dalali kijana anasema hivi, bora urudi bosi, maana jamaa wanakamsema kao eti tunakoelekea watafunga mpaka shule, kwamba Yanga Sports Club wanafunga, watafunga hadi shule. Lakini pia I am Harfan anasema hivi, kwa timu hii ya kina Mzee Onyango ubingwa msahau, kwamba kwa timu hii ya kina Mzee Onyango ubingwa msahau. Mimi Talent anasema hivi, wanatamani wakupe mke mwingine ili uende tena honeymoon. Masud Boki anasema hivi, Uto waliongoza ligi wakiwa na michezo 25 pointi 61, huku mnyama michezo 17 na pointi 42. Haya waliporudi wanaume wakapiga takataka zote, hatimaye ndo hiyo Msimbazi. Isa Jimmy 24 anasema hivi, umemaliza harusi umeolewa kumbe. Kalegea 01 anasema hivi, Yanga akifungwa mkeo anakunyima siku hiyo. Shem Yanga both team to score. Je, unazungumziaje wewe kama shabiki wa Simba au unazungumziaje wewe kama shabiki wa Yanga kuhusiana na maneno haya ya Haji Sunday Manara, afisa habari wa Simba? Unaweza ukashare maoni yako kwenye pale comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.